Tukiachana na hayo ya chaguzi ndogo, tuangazie sasa masuala ya elimu. Walimu wa sekondari msingi JSS katika kaunti ya Nairobi wanaitaka serikali kuwaongezea mshahara, wakisema mshahara wa sasa wa shilingi 17,000 haukidhi mahitaji yao hata ya kimsingi hapa jijini. Wakiandamana Nairobi, walimu hao walidai kuwa hazina ya kitaifa imetenga fedha za kutosha kwa Wizara ya Elimu, hivyo malipo yao yanapaswa kuongezwa.
Tumeleta kilio chetu kwa our president Mr. Ruto. We ask for confirmation as we signed a contract that goes for one year. Na hiyo one year tumefanya kazi yenye mateso na bado hatujaconfirmiwa. So kindly 2 years tumekataa, no confirmation.
No renewal. We want to say confirm us, and it is now. These intern teachers have said no to the servitude, no to the slavery, and they are saying you confirm because our contract has ended.
WD, I'm being paid 17,000, my friends. 17,000 divided by 2 for my guide. Bado sijalipa rent, bado sijakula, bado sijalipa transport. Ili ni move from one point to the next point. I need motorbike. How do you expect me to teach a learner in the class nikiwa depressed?
Teacher goes to class destabilized, the mind so lopsided, obnoxious things in class. There's no delivering. And so if the government values the well-being of a learner, the well-being of a learner, not even a teacher, the well-being of a learner, they have to confirm these teachers now.